Ninaitwa Mhandisi Dutu John Masele, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Manyara. TANROADS mkoa wa Manyara inasimamia jumla ya kilomita za barabara 1657. Kati ya hizo kilomita 207 ni barabara kuu na kilomita 1450 ni barabara za mikoa. Na katika mtandao wa barabara hizo, barabara kuu zinazopita mkoa wa Manyara kwa maana ya kwamba zinaunganisha mkoa wa Manyara, Arusha, Dodoma, pia mkoa wa Manyara pamoja na Singida, zina jumla ya kilomita 207 ambazo zote ni za lami. Pia mkoa wa Manyara kwa barabara za mkoa ina mtandao wa kilomita 50 ambazo ni za lami na zilizosalia kilomita 1398 ni barabara za kiwango cha changarawe. Hali ya barabara kwa mkoa wa Manyara ni nzuri na inaridhisha na zinapitika zote kwa majira yote ya mwaka. Mkoa wa Manyara unafanya matengenezo ya barabara katika barabara za mikoa na barabara kuu kwa matengenezo ya kawaida, matengenezo ya muda maalum, matengenezo ya sehemu korofi, matengenezo ya madaraja makubwa na matengenezo madogo madogo ya madaraja. Kwa mwaka huu wa fedha wa 2022/23, TANROADS mkoa wa Manyara ilipangiwa jumla ya bajeti ya fedha ya shilingi bilioni 13 milioni 900 kwa ajili ya utekelezaji wa matengenezo hayo. Mpaka sasa hali ya utekelezaji tumefikia asilimia 75 ya matengenezo yote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba matengenezo ya kawaida routine maintenance, matengenezo ya muda maalum periodic maintenance, matengenezo ya sehemu korofi spot maintenance, na matengenezo makubwa ya madaraja na matengenezo pia madogo ya madaraja. Mkoa wa Manyara pia una miradi ambayo inafanyiwa upembuzi yakinifu ambayo inatarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa maana ya kwamba kuna barabara ambayo inaunganisha makao makuu ya mkoa wa Manyara na wilaya za Kiteto na Simanjiro yenye jumla ya kilomita 145. Mkandarasi mhandisi mshauri yuko site anaendelea na kazi. Hatua ya utekelezaji iko mwishoni ya usanifu wa kina. Barabara hii ni muhimu kwa mkoa wa Manyara ikijengwa kwa kiwango cha lami, kwani itasaidia kurahisisha shughuli za kiutawala kati ya makao makuu ya mkoa ambao ni Babati na makao makuu za wilaya ya Simanjiro na Kiteto. Barabara hii ni muhimu kwa sababu kwamba kama itakuwa haipitiki, mtu atalazimika kutoka mahali hapa Babati kupitia Arusha kwenda Simanjiro, na mtu ambaye anatarajia kwenda Kiteto naye analazimika kupitia Kondoa kama barabara hii ikiwa ina changamoto ambayo itakuwa haipitiki. Serikali kwa kuliona hilo imeamua kufanya usanifu wa kina kwa Ajili ya kutengeneza kwa kiwango cha lami kurahisisha shughuli za kiutawala. Pia barabara hii inapita katika mbuga ya Tarangire, hivyo itasaidia sana katika swala la utalii na pia itasaidia kusafirisha mazao ya wakulima kutoka wilaya ya Simanjiro na Kiteto kuja makao makuu ya mkoa ambao ni Babati na kuelekea Arusha na mikoa mingineyo. Pia tuna barabara nyingine ambayo ni ya muhimu ambayo inaunganisha makao makuu ya mkoa wa Babati, mkoa wa Manyara kwa maana ya Babati na wilaya ya Mbulu ambayo ina jumla ya kilomita 60, inaitwa Mbuyu wa Mjerumani Mbulu. Barabara hii nayo inafanyiwa usanifu wa kina. Utekelezaji mpaka sasa unaendelea. Kama barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami, nayo itarahisisha mambo ya kiutawala kuwa rahisi kwa maana ya kufanya mawasiliano kati ya Mbulu na Babati kwa maana ya makao makuu ya mkoa wa Manyara. Barabara hii ina changamoto kwani inapita katika mlima wa Magala. Mlima huu ni mrefu na kona nyingi sana, na kona hizi wakati wa mvua au kipindi cha mvua zinakuwa ni changamoto. Barabara inakuwa haipitiki vizuri. Serikali kwa kutambua hilo imeanza kujenga sehemu ya mlima Magala kwa kiwango cha zege ili kuweza kurahisisha usafirishaji katika eneo hilo. Mlima huu wa Magala una jumla ya kilomita 15 na sehemu zilizokorofi zaidi ni kilomita 7. Mpaka hivi sasa utekelezaji, serikali imekwisha kujenga kilomita 4 na mwaka huu wa fedha tunaendelea kujenga kilomita 1 ambazo kwa ujumla wake zitakuwa kama kilomita 5 katika utekelezaji, na pia zilizosalia kilomita 2 tunatarajia kwa bajeti ya mwaka ujao wa fedha zinaweza zikajengwa. Pia barabara hii ilikuwa ina changamoto, ilikuwa inapita katika mto ambao mto huu ulikuwa kipindi kile cha mvua magari yalikuwa yakizama pale yakiharibika na watu walipoteza maisha. Serikali kwa kulitambua hilo, serikali hii awamu ya sita iliweza kujenga daraja kubwa la Magala lenye urefu wa meta 84 kwa gharama ya shilingi bilioni 12. Daraja hili sasa linapitika na wananchi wamefurahia utekelezaji wa ujenzi wa daraja hili. Kwani daraja hili ikumbukwe pia ilikuwa ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo barabara hii ikijengwa sasa kwa kiwango cha lami itasaidia utalii, kwani inapita katika pembezoni mwa ziwa Manyara, na pia itasaidia swala la shughuli za kiutawala kwa maana ya kuunganisha mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati na wilaya ya Mbulu kwa kiwango cha lami. Pia tuna barabara ambazo zinaunganisha mkoa wa Arusha na mkoa wa Dodoma ambayo inaanzia Kongwa, Kibaya kwa maana ya Kiteto, Simanjiro na Arusha kupitia kule Mbauda. Barabara hii Itajengwa kwa kiwango cha lami hivi karibuni, kwani imepangwa kutekelezwa kwa kushirikisha wabia, kwa maana ya kwamba ni mradi wa EPC plus Finance. Pia barabara hii itarahisisha usafirishaji wa mazao yanayolimwa Kiteto, kwani wanunuzi wa mahindi ambao ni watu wanatoka Kenya huwa wanapita barabara hii kusafirisha mazao ya mahindi kuelekea Nairobi nchini Kenya. Pia itarahisisha usafirishaji wa mifugo, kwani eneo hili ni la wafugaji. Pia barabara hii inapita katika maeneo ambayo yana madini, hivyo utaona kwamba barabara hii ikijengwa kwa kiwango cha lami ina faida kubwa sana katika uchumi wa taifa hili la Tanzania. Pia tuna barabara ambayo na yenyewe inatarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami katika mkoa huu wa Manyara, ambayo inaanzia Handeni, inakuja Kiberashi, inakuja Kiteto kwa maana ya Kibaya, inakwenda Chemba, Dose, Fakwa mpaka kwa Singida kwa Mtoro. Barabara hii nayo ikijengwa kwa kiwango cha lami itasaidia sana ukuaji wa uchumi wa maeneo ya wilaya ya Kiteto na nchi kwa ujumla, kwani barabara hii itasaidia ukuaji kupitia bandari ile ya Tanga ambayo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa akiendelea kuifufua ile bandari ya Tanga kwa nchi za jirani kama Burundi, Uganda zitanufaika kwa kutumia bandari hii. Kwa bandari hii ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa ujenzi wa barabara hizi ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa taifa letu la Tanzania, na pia ni barabara ambazo zitasaidia sana ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja katika mkoa huu wa Manyara, na pia itarahisisha masuala ya utawala, kazi za kiutawala, maana itakuwa inaunganisha sasa barabara kwa kiwango cha lami wilaya ya Kiteto, wilaya ya Simanjiro na makao makuu ya mkoa wa Manyara kwa maana ya Babati. Ujenzi wa barabara hizi ni ahadi au ni mpango kazi ulioko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2020 mpaka 25. Kwa mkoa wa Manyara tulikuwa ilani inatutaka tutekeleze jumla ya miradi 8. Hali ya utekelezaji ni kama hapa nilivyoelezea kwamba tutakuwa na ujenzi kwa kushirikisha wabia wa barabara ya Handeni Kibaya mpaka Singida kwa Mtoro, pia Kongwa Kibaya mpaka Arusha, pia Karatu Mbulu Haydom mpaka Sibiti Maswa. Ukiangalia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, barabara ya Karatu Haydom Sibiti Maswa kilomita 389 imekwisha anza kujengwa kwa kipande cha Mbulu Galibabi kilomita 25. Mkandarasi kwa sasa yuko site anaendelea na kazi, Utekelezaji wake umefikia 8%. Amekwisha jenga nyumba za wasimamizi na sasa anaendelea kutengeneza makalavati na kitanda cha barabara. Kama utakumbuka, mnamo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023 barabara ya Karatu Mbulu Haydom Sibiti Maswa katika kipande cha Labai Haydom tulishuhudia hafla ya utiaji saini kwa ajili ya kuanza kipande hicho tena cha barabara. Katika barabara hii ya Karatu Haydom Sibiti mpaka Maswa kilomita 83, mkoa wa Manyara una jumla ya kilomita 113. Kiutekelezaji sasa, kwa maana ya ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Manyara, tayari tumekwisha anza kutekeleza jumla ya kilomita 50 na zilizosalia kilomita 63 zitajengwa kwa utaratibu wa kushirikisha wabia, ambapo mkataba wake nao utasainiwa muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo kwa barabara hii nayo ni muhimu kwa uchumi wa taifa hili, kwani inaunganisha mikoa ya Arusha, Manyara, Singida na Simiyu. Barabara hii ikitengenezwa kwa kiwango cha lami itafungua mawasiliano kati ya kaskazini na upande wa kanda ya ziwa. Barabara hii ikikamilika itasaidia kusafirisha mazao kama ya pamba kutoka kule mkoani Simiyu kuja Dar es Salaam na kuelekea sehemu zingine za nchi na mazao mengine mbalimbali. Na ikumbuke kwamba katika ukanda huu wa wilaya ya Mbulu kuna kilimo cha vitunguu, kilimo cha viazi na mazao mengine tofauti mbalimbali ambayo yatasaidia, barabara hii itasaidia kuyasafirisha kwenye masoko mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Hivyo itasaidia kukuza uchumi wa nchi kupitia barabara hii. Pia kuna barabara ambayo ni ya umuhimu ambayo inaanzia pale Mererani kuelekea Orkesumet. Ni moja ya barabara muhimu katika mkoa huu wa Manyara, kwani inapita maeneo ambayo Tanzanite inapatikana katika nchi hii, Mererani. Kiutekelezaji mpaka sasa zimekwisha kujengwa kilomita 14.3 kwa kiwango cha lami pale mjini Mererani. Na sasa tunaendelea na usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa kilomita 114 zilizosalia kutoka Mererani mpaka Orkesumet, makao makuu ya wilaya ya Simanjiro. Hivyo ukiona kwamba katika kutekeleza ilani mkoa wa Manyara kwa maana ya TANROADS inafanya vizuri katika kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo ilitambuliwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Pia mkoa wa Manyara umejipanga kuwezesha wananchi kuweza kufanya biashara usiku na mchana, pia kwa kupendezesha miji kwa kuweka taa za barabarani. Kwa mfano, katika makao makuu ya mkoa wa Manyara, katika barabara ya Singida Babati tumekwisha kuweka taa za barabarani. Barabara inayoelekea Dodoma tumekwisha kuweka taa za barabarani, na barabara ambayo inaelekea Arusha. Barabara hizi kwa kuwekewa taa za barabarani zinasaidia wananchi wa mji wa Babati kufanya biashara usiku na mchana.
Pia uwekaji wa taa hizi za barabarani zinasaidia swala la usalama katika mji wetu huu wa Babati. Pia katika eneo la taa za barabarani tunatarajia kuweka katika mji wa Mbulu, makao makuu ya mji wa Mbulu, Mbulu mjini, tunatarajia kuweka taa za barabarani katika wilaya ya Kiteto na katika mji mdogo Mererani na wilaya ya Hanang. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunajaribu kukuza au kurahisisha ukuaji wa uchumi, kwani wananchi watafanya biashara mchana na usiku. Pia kwa kuweka taa za barabarani tutapendezesha miji na pia tutasaidia swala zima la usalama wa maeneo husika. Pia katika mkoa wa Manyara, katika bajeti tuliyokuwa tumepangiwa ya utekelezaji wa miradi ya barabara kwa maana ya matengenezo, mkoa wa Manyara ulipangiwa shilingi bilioni 13 na milioni 900 kwa ajili ya kazi za matengenezo ya barabara. Kwa maana ya kwamba fedha hizi zimegawanyika katika makundi matatu au manne, kwa maana ya kwamba matengenezo ya kawaida routine maintenance, matengenezo ya muda maalum periodic maintenance, matengenezo ya sehemu korofi kwa maana ya spot improvement, matengenezo makubwa ya madaraja na matengenezo madogo madogo ya madaraja. Hivyo mkoa wa Manyara kupitia wataalamu walio katika ofisi ya mkoa wa Manyara tunahakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo miradi hii ili iwe na tija katika serikali ya Tanzania, kwa maana ya kwamba barabara zitumike zikipitika kwa wakati wote, zikiweza kukuza uchumi wa nchi hii. Na tunahakikisha kwamba hawa makandarasi wanasimamiwa ipasavyo ili tuweze kupata ile thamani ya fedha au value for money. Kwa kuzingatia hilo, tutakuwa tumekuza au tumetekeleza falsafa ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu ya kufanya Tanzania hii kupiga hatua katika maendeleo. Pia nichukue fursa hii kumpongeza rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona mkoa wa Manyara kwa kutenga fedha nyingi kuanzisha hii miradi mikubwa ya kimkakati ambayo kilomita nyingi zinapitia katika mkoa wa Manyara. Kwa maana ya kwamba kama nilivyokwisha kusema pale awali, mkoa wa Manyara unatarajiwa kuwa na ujenzi wa kilomita zaidi ya 500 kwa zile barabara tatu kubwa muhimu za kimkakati za Arusha Kibaya Kongwa, Handeni Kiberashi hadi Singida kwa Mtoro, Karatu Mbulu Haydom Sibiti Maswa. Utaona kwamba Mheshimiwa Rais amekusudia kuufungua mkoa wa Manyara kwa kujenga zaidi ya kilomita 500. Hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu kwa kuweza kututazama kwa jicho la karibu kuweza kuifungua nchi mkoa wetu wa Manyara.